Mwendo wa saa 2 jana usiku, kinyume cha desturi ya kulihutubia taifa usiku wa manane, Rais Kenyatta alijitokeza kutoa hotuba yake ya kukaribisha mwaka mpya. Hotuba iliyodumu kwa dakika 23 ambayo ilikuwa tofauti kabisa na hotuba za awali ambazo huwa fupi. Rais alielezea mafanikio ya serikali yake katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Alisifia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ambao utatoa suluhisho la kudumu kwa tatizo la uchukuzi wa mizigo kutoka bandarini Mombasa. Reli hiyo ya kisasa itajengwa kupitia Nairobi hadi Naivasha, huku serikali ikianza kuweka umeme katika shule zote hapa nchini pamoja na kukarabati hospitali, miradi ambayo rais alitaja kuwa kichocheo cha maendeleo. Na katika mwaka 2016, rais amesema barabara za umbali wa kilomita 8,000 zitawekwa lami katika kaunti zote 47, huku awamu ya kwanza ya uwekaji lami barabara za umbali wa kilomita 1700 ikitarajiwa kuanza mwezi huu wa Januari.
A second batch of 1,800 kilometers will be launched in March of next year. I appeal to our governors, for the sake of our people, to fully support this program.
Mfumo wa elimu pia utafanyiwa marekebisho ili kuambatanisha na mahitaji ya karne ya 21.
We remain focused and determined to deliver digital learning devices to our schools this year. We will do a lot more that I do not wish to set out at this moment.
Hata hivyo, rais aliwatahadharisha wakosoaji wa serikali yake na badala yake kuwahimiza kuunganisha Wakenya kwa minajili ya amani ya kudumu hapa nchini.
As we usher in the year 2016, I wish to appeal to every Kenyan, starting with our leaders, to help restore our national pride. For far too long, we have dealt in negative talk, criticism, and hatred. Besides undermining our dignity as a nation, this negativity has also diminished our patriotism and our expected love of our motherland.
Na katika ujumbe wake wa heri njema kwa Wakenya,
Let us remember to always be a nation dedicated to the service of humankind and to the glory of our Almighty Creator.
John Jacob Kuria, Darubini ya Channel 1.